Mimi
Mnatushauri msitake tufeli afu ndo mje kutuhoji.
nadhani Sudi labda swali lake ilikuwa anahisi kwamba unahisi mziki wake umepungukiwa kitu gani wa sasa hivi.
Yule mziki wake haujapungukiwa, yule kapungukiwa company yangu tu. Sababu mziki wake ndio ule alikuwa anafanya na mziki ndio ule ule. Ila company, kwa sababu mimi naweza kuongea na mwenye redio vizuri, mimi naweza kuongea na DJ vizuri, yeye anaweza katunga mashairi vizuri. Ndio hivyo. Kwa hiyo kikubwa unaweza kutunga mashairi vizuri lakini ukawa huna kauli nzuri ya kuongea na DJ, kuongea na mtangazaji. Si ndio? Lakini mimi nikawa naye busara hiyo.
Ushawishi.
Kwa hiyo vitu kama hivyo, lakini sio kwamba eti nyimbo zake mbaya. Nyimbo zake nzuri, ila company. Na vile vile sijajua labda management yake nani anasimama kufanya hivyo vitu. Lakini kama wale waliotoka kwangu mimi ndo uongozi wake wale. Nimemaliza kucheka tu.
Watu wanasema kwamba moja ya vitu ambavyo mtaani, lakini wanasema moja ya vitu ambavyo vimeshindwa kufanikisha ndoto unayosema ilikuwa ni ndoto au ni plan ya wewe kufanya kazi na Juma Nature ni Chege, kwamba Chege na Nature hawako vizuri.
Naam. Hamna, mpaka sasa hivi wenyewe walishapanga kama vipi watengeneze ngoma ya pamoja. Sasa wapo vizuri vipi? Hayo ni maneno hayo yanayokuwa kwenye waandishi habari kama alivyosema Beka Suma Mbosso, waandishi habari kwenye simu walisema. Lakini wale sasa hivi walipanga kabisa watengeneze tofali moja, Temba, Chege na Nature.
Limewezekana halijawezekana?
Ndio mipango, si mipango kwa sababu Nature mwenyewe alizungumzaga kwamba bwana, mnaonaje tufanye kazi? Na wale vijana wangu wakaja kuniambia mkubwa, unaonaje tufanye kazi? Nikamwambia baridi. Unajua mimi kiongozi, mimi sifungamana na upande wote. Nataka vijana angalau nao waishi vizuri tu. Sio kwamba haiwezekani nigombana naye, sina roho ya kizalamu.